Majina naitwa Profesa Eric Vitus Komba. Mimi ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania. Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania ni taasisi iliyopo chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi yenye jukumu kubwa la kuibua, kuzalisha na kutathmini teknolojia mbalimbali za mifugo na hatimaye kuzisambaza kwa wadau wa mifugo baada ya kuona kuwa zinafaa kwa wadau wao. Taasisi hii imesambaa nchi nzima, ina makao yake makuu mjini Dodoma, lakini tuna vituo katika kanda zote ambazo zinatambulika nchini ambazo ni kanda saba. Kwa nini tupo katika kanda saba, kanda zote saba? Ni kwa sababu mahitaji ya tafiti za mifugo au teknolojia za mifugo katika kanda mbalimbali yanatofautiana kutokana na ukubwa wa taifa letu. Sasa kipindi hiki cha maonyesho ya Sabasaba mwaka 2025 tupo katika viwanja hivi ili kuweza kusambaza teknolojia zetu kwa wafugaji mbalimbali na wadau wengine wa mifugo. Sasa kwa mwaka huu teknolojia tulizonazo ni kama zifuatazo. Teknolojia ya kwanza ni teknolojia ya malisho. Katika teknolojia ya malisho tuna malisho aina mbalimbali na inahusisha mbegu na malisho yenyewe. Tumeonyesha malisho yakiwa yamepandwa kwenye vyombo mbalimbali, lakini yakiwa yamesindikwa. Sasa teknolojia za malisho ambazo tunazo katika taasisi yetu ya TALIRI kubwa ni tatu, lakini kama nilivyosema tuna malisho ambayo yameoteshwa katika vifaa mbalimbali tulivyonavyo hapa kwenye banda letu. Pia wafugaji wanakaribishwa kuja kujionea. Lakini teknolojia nyingine kama nilivyosema ni mbari mbalimbali za mifugo. Tuna mbari za ng'ombe, mbari za mbuzi, mbari za kondoo, lakini pia tuna maelezo mazuri tu ya mbari za kuku. Lakini pia tupo tayari kushirikiana na wadau wetu katika kubaini matatizo yaliyopo kwenye sekta ya mifugo ili kwa pamoja basi tuweze kutafuta masuluhisho kupitia sayansi na hatimaye kuweza kutatua changamoto za mifugo, lengo kubwa likiwa ni kuwa na wafugaji ambao wana tija, mifugo yenye tija, teknolojia ambazo zitasaidia kuleta tija ili tuweze kuchangia katika kwanza ubora wa chakula, usalama wa chakula, lakini pia mchango wa sekta hii ya mifugo katika pato la taifa kwa ujumla.
Daktari Zablon Nziku ni mkurugenzi wa TALIRI Kanda Mashariki. Kwa hiyo ili uweze kuwa na ng'ombe wa maziwa mwenye tija ni lazima uzingatie teknolojia kubwa mbili. Moja, malisho au chakula. Mbili, aina ya ng'ombe unayemfuga. Na ya nyongeza ni namna unavyoweza kumfuga. Tumekuja na elimu na teknolojia mbalimbali ambazo zinamfaa mfugaji wa mifugo yote, iwe ni mbuzi, awe ni ng'ombe wa maziwa, huyo nimemtaja, awe ni kondoo, awe ni kuku na mengineo. Tunao wataalam kwenye banda letu hili la TALIRI, lakini tunayo hayo aina mbalimbali za teknolojia. Kwa mfano, kwa hiyo teknolojia tuliyokuja nayo tunasema ni boksi la kufungia majani ili uweze kuhifadhi vizuri ya kusaidie wakati wa kiangazi. Sasa boksi ambalo tutaliona hapa ni lile ambalo linasaidia kutengeneza marobota ambayo tunaita hay, kama ambavyo unayoyaona hapa, ambayo ni rahisi kuyahifadhi lakini kwa wingi yakakutosheleza kulisha mifugo yako. Na hii robota moja ni boksi la kufungia, kwa sababu tunategemea utumie nguvu kazi ya kifamilia. Una uwezo wa kutengeneza marobota 350 kwa mwezi mmoja kwa watu wawili. Na hapa sasa ukiwa na familia ya watu wawili, marobota 350 ukizingatia ile miezi ambayo haihitaji ina mvua au yenye kiangazi, unatosha ng'ombe wengi. Kama nimesema robota moja inatosha ng'ombe watatu kwa siku moja. Kwa hiyo unaweza ukapiga hesabu ng'ombe 350 ukagawanya kwa tatu, unapata ni ng'ombe wengi kidogo, karibu ng'ombe 30 au ni miezi hiyo. Inategemeana na idadi ya ng'ombe ambao uko nayo katika kaya. Kwa hiyo nishawishi na niwaombe wafugaji, hauna sababu ya kulalamika kwamba huna chakula cha kutosha wakati wa kiangazi. Wakati wa masika kuna chakula cha kutosha. Tumia hizi teknolojia hasa ambazo ni rahisi, unaweza ukazitumia ili uhakikishe wakati wa kiangazi mifugo yako itaendelea kupata chakula stahiki kama ambavyo wameweza kupata wakati wa masika.
Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wafugaji walioko ukanda wa Dar es Salaam na wanaoizunguka Dar es Salaam pamoja na wadau mbalimbali waweze kutembelea katika banda letu la Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania ili waweze kujipatia elimu, lakini pia na kujipatia teknolojia mbalimbali ambazo zitawafanya wao waweze kuzalisha kwa tija. Tumekuwa hapa tangu tarehe 26, tutaendelea kuwepo mpaka tarehe 13 ambapo maonyesho yetu yatakuwa yamefungwa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wafugaji wetu waweze kufika watutembelee. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia. Asanteni sana.